Familia ya Paul Fales mkazi wa Ilembo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imelazimika kumsafirisha mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 9 kwa kuhofia usalama wake baada ya kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana na kuomba fedha kiasi cha shilingi milioni 50 kutoka kwa baba wa mtoto ili wamwachie huru mtoto huyo. Ni tukio lililoibua maswali mengi kwa wakazi na wazazi wa mtaa huo kufuatia utekwaji wa mtoto huyo, na hapa baba na mama wanaeleza jinsi walivyokuwa wakitumiwa ujumbe za vitisho na watekaji hao.
Muuliza anadai kwamba nilifikishwa kule, yule mama aliyenikamata, kwa sababu alinifunika kutoka pale aliponikamatia, akanielekea, akanionyesha kisu, kile kisu akakiweka mgongoni. Kwa baadaye akanifunua uso, akanionyesha kisu. Ukikiona, umekiona hiki kisu, tutakuchoma. Wameenda na mtoto kisu, wamemchomekea mgongoni mpaka kule ambako walikuwa wanampeleka maeneo yale, wamemfikisha kule. Alivyomfikisha huyu mama akafika akamkabidhi mtoto, yeye akarudi.
Nikapigiwa simu na mtu mmoja akaniambia, usihangaike kumtafuta mwanao yule wa mwisho, tuko naye, tumeshamkamata, tuko naye sehemu hawajaitaja. Baada ya pale nikamwandikia SMS nikamwambia, ushindwe kwa jina la Yesu na unikome na uokoke, utakufa vibaya. Baada ya pale na yeye akanirudishia SMS akaniambia, Bwana Fales, ni sawa, nitaokoka, lakini zingatia simu yangu si kama simu ulizozizoea. Sina shida na familia yako, nahitaji pesa milioni 50. Mwisho saa 3 usiku. Je, na hivyo kila kilicho karibu yako nitakiondosha.
Lakini ni vipi walifanikiwa kumpata mtoto wao? Baba anatoa maelezo namna alitakiwa kufika eneo la tukio kutekeleza anachotakiwa.
Nikaanza kutembea, nimeenda karibia kweli mita 200. Kaniambia tazama mkono wa kushoto, nikaangalia, naona hako ka mlima, nakaona, naona hilo chaka naliona. Anza kuingia. Nikamwambia siwezi nikaingia humo kwa sababu hapa nilipo sina kiatu, ina maana naweza nikang'atwa hata na nyoka, kwa hiyo siwezi kuingia humo. Nikamwambia na nyie tokeni basi mje hapa niwaone, maana sasa hivi ni usiku sana. Ilikuwa mida kama ya saa 6:30 usiku. Nikamwambia sasa hakuna hata mtu anayetuona hapa, nyie njoni niwape fedha yenu. Nikawa nimeshika limfuko ambalo nilikuwa nimeliandaa, nimepanga karatasi zangu vizuri, nimejaza, kwa sababu hata fedha zenyewe nilikuwa sina. Nimepanga tu vikaratasi mle, nimejaa vizuri, nikafunga, nikasema ngoja niende. Sana sana nishuhudie mwanangu kama kweli yupo. Nikafika pale, wakaniambia ingia porini humo. Nikamwambia siwezi kuingia porini. Wakasema ukirudi tunakupiga risasi. Nikasema basi pigeni. Nikawa nimeanza kurudi. Nimerudi hivyo hivyo mpaka kwenye gari. Baada ya kufika kwenye gari wakapiga tena simu, wakaniambia njoo basi na gari pole pole. Nikaanza kusogea tena na gari pole pole. Baada ya kufika pale maeneo ambayo nilikuwa nimefika mara ya kwanza, wakaniambia shuka, zima taa. Nikakataa, zimi taa, maana sasa hivi ni giza, siwezi kuzima taa. Nikaiacha gari inaendelea kuwaka taa, nikashuka, nikaondoka, nikaenda pale. Akasema anza kuingia porini. Nikaingia kidogo porini. Baada ya kuingia kidogo, yale magingi yale ya mwisho wa barabara ambayo huwa yanasitisha hapa ni mwisho wa barabara iliyowekwa, nikaweka pale ule mzigo. Ambia basi njooni mchukue mzigo huu hapa. Akasema huko hatuji. Sasa ni giza usiku, mimi siwaoni. Wakanipiga tochi hivi. Unaiona hiyo tochi? Naiona. Sogea basi kwenye tochi hapo. Nikawasogea kidogo, alafu mimi nikasema hapa nikizidi kwenda Hata kwenye mfuko sina chochote, nina makaratasi, na maana wataniua. Basi ngoja nisimame hapa hapa. Wakasema ukirudi tunakupiga risasi. Ambia basi niye pigeni, nimeshazoea. Hata hivyo mmenisumbua sana toka mmeniita, mmenizungusha, nimekuja, ila nyinyi hamtaki kunisogelea. Kwa hiyo na mimi hapa ndo mwisho wangu, narudi. Kigeuka tunakupiga, haya nyie pigeni. Kigeuka tunakupiga, haya nyie pigeni. Kawatega mgongo. Hapo maaskari ndo wakashuka kwenye gari wakaanza kuwakimbiza. Wameanza kuwakimbiza, sijui mmoja alianguka, sijui. Baada ya kuanguka pale, wametafuta maaskari hawakupatikana. Kuelekea mida ya saa 7 ikabidi turudi. Muda umefika karibia saa 7 usiku, ikabidi turudi. Tumerudi hivyo, kesho yake kumekucha, wakanipigia simu. Kaniambia, mbona hujaleta fedha? Jana niliwaletea fedha hamkuijia. Kwanza mliniambia fedha ambazo sina, milioni 50 nitazitoa wapi? Mngeliniambia 200,000, 300,000 au 5, ningejaribu hata kujikopa kwa watu ningewapa, lakini milioni 50 niende wapi nikabomoe mlango wa mtu? Au niende benki gani nikabomoe ili niwaletee nyinyi milioni 50? Nilishindwa kuleta kwa sababu hizo fedha sina. Sikuwa na pesa yoyote ile. Ila ulikuja kufanyaje? Nilikuwa nimekuja kuona mtoto wangu. Baada ya pale wakakata simu, kakaa kimya. Imefika muda kama wa saa 6 hivi, nikawa niko polisi kule. Wakanipigia tena simu, wakasema, zile fedha unazileta muda gani? Nikawaambia mimi milioni 50 sina. Ulikuwa unatakaje? Mngeniambia 200,000, 300,000 au 5 ningezitafuta. Tofauti na pale mimi hela sina. Wakasema na kutumia namba account. Kawakubalia, tumeni. Nia yangu nahitaji niipate hata ile namba, labda tuangalie kwamba ni nani. Naona. Baada ya pale wakasema ngoja nitakutumia namba, lakini una hiyo fedha unayosema haitoshi. Tuombe basi utume angalau milioni 1. Kaambia hata milioni sina. Kama mkikubali ile niyowaambia nitawatumia, tofauti na hapo hiyo sina. Kawa nimekaa kimya. Baada ya pale simu wakawa wamezima jumla, mpaka ikafika sehemu bado wanaendelea wale maaskari kufanya mchakato kuwatazama kwenye mtandao. Ikafika sehemu ikaonyeshwa kwamba huyu mtu namfahamu. Akasema yeye namfahamu. Huyu ni nani? Huyu ni mdogo wake na Uncle Sam ambaye tuko naye ujirani na duka pale nafanyaga biashara. Aha, basi nyamaza. Mtandao ndivyo unavyosoma. Tunaanza na huyo, ndio kwenda kumkamata yule. Baada ya pale nikaambiwa nenda ukakae utulie, tutakutafuta kwa muda wetu, nadhani na mtoto tutampata. Haya, nikakaa kimya. Nimekuja nimekaa nyumbani, ilipofika mida ya saa 2 kama karibia na nusu usiku, kanipigia simu maaskari, kaniambia njoo mwanao amepatikana. Nikaondoka nikaenda polisi. Kuta kweli mwanangu amepatikana. Na yule mtu ambaye nilikuwa nikiambiwa, nikiulizwa kwamba huyu namfahamu, na yeye yumo.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi, Kasta Ngonyani, ametoa ufafanuzi wa tukio hilo ambapo watu wanne wanashikiliwa na polisi wakidaiwa kuhusika na tukio hilo.
Alitekwa akiwa njiani anatoka kufanya usafi shuleni na watu wanne. Mmoja ambaye anaitwa Joseph John Mwenye miaka 24, mwingine anaitwa Yusuf Sadiki mwenye miaka 27, mkazi wa Milupwa. Wote wawili wanaishi huko Milupwa. Na mwingine tena anaitwa Abraham Kasim miaka 28, mkazi wa Misukumilo, na Samuel Sanyiwa miaka 41, mkazi wa Kotas Mpanda mjini.
Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Kwa niaba ya Swaumu Katambo, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.